We call a spade a spade. Mwenye ameua Kagema anajijua vizuri. Ogopa familia. Umeona hiyo audio yenye iko kwa Esther, anaitwa Esther Mbaubach. Endeni mwangalie sahi na mkuje. Kagema mwenyewe akijiongea na mdomo yake akisema wamekata mbuzi na huyo mwingine, na ameambiwa hiyo damu iwapo atarudi tena kwa mitandao na kuaddress huyo mwingine ama kumuongelelea atakufa, na that is what has happened. Alafu mnaona mtu ako huko kwa mochari analia kumbavu zake. Kwa nini mnauana? Unaenda unauana, ni kama mumeingia Illuminati, mumeingia Freemason. Mtu anaenda anaua brother yake aje, alafu anajenga mamasha na anakuwa sijui famous, anajua. Mnafikiria hatujui mambo yenye mnafanyanga? Let me tell you something. Chani niwaambie ukweli, siku za mwizi zinakuanga 40. Ati sasa watu wanakuja kwa media kusema oh, pole sana, sijui kuzika watu wangapi kwa mwaka mmoja, sijui ya kipole pole ya nini, na ni yeye anajitakia na ni yeye anafanya hiyo kazi. Sio poa, sio poa kabisa. Ameanikwa kila mahali kwa mitandao ati anajifanya hapo nako ka kitu kengine kanakaa vile kanataka. Triza, hapa wewe ndio unamon, pole sana. Triza Karago, pole sana. Lakini guys, wachani kuogopa, wekeni kila kitu kwa mitandao. Hata huyo bishop mwingine nimeona ameongea. Huyo bishop mwingine pia ameongea. Utaanikwa kwa hii mitandao yote, usifikiria watu hawajui, alafu wenzako wanakuja huku kwa media kukutetea. Shame on you. Ujue kila mtu atakufa, ujue kifo cha utakufa vibaya wewe, na hiyo mali yote unatafuta na familia utakuja kuiacha hapa hapa. Na uchunge sana, hata ujiambiangi ni kwa nini hayo yote yanakufuata. Kazi yako ni kutoa watu kafara, sijui ni Freemason, sijui ni Illuminati mulingi ama ni nini. Now that the audio is already released, nani ya your real brother, utaambia nini watu? Ati unaenda kujililisha pale kwa mochari, ulikuwa unalia nini? Crocodile tears and you know very well. Ati mna yeah. We, hii inaitwa Murima, inaitwa Murima. Yaani nimehurumia Kagema. Sasa niulize, ulikuwa unamuua ndio uchangishe pesa ama rada ilikuwa gani? Rada ilikuwa gani? Yeah. Jue ile speed yenye mnatupeleka nayo manze, it is alarming man, it is alarming. Unaua brother kwa hata huwezi gojea, hata huwezi goja kidogo, hata mjamaliza kumona umeua brother yako. Sister yako anateseka sijui kama nini, na huwezi hata muwekea meno. Meno zake ni zile hata sijui nani alimweka hiyo seng'enge. Huwezi afford hata pesa ya kuweka sister yako seng'enge. Shame on you, na uko huku kwa mitandao yote ukiseek sympathy. Kwa nini mnashindanga mkiogopa? Simuweke kila kitu kwa meza. Wekeni kila kitu kwa meza manzi. Najua watu wengi wanajua chenye kinaendelea lakini wanaogopa. Msiogope kitu, kila kitu kiwekwe kwa meza. Kila kitu kiwekwe kwa meza. Yani unaambia brother yako ati mukate mbuzi vizuri, alafu at the end of the day unakuja unamwambia hii mbuzi tumekata, hiyo damu yenye tumemwaga sijui bla bla bla. Eish. Kwani hauna hata huruma, unachukua brother yako the ai, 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 ai. Why? Wakenya nimewaogopa, watu wa familia hapana cheza na wao. Yaani wewe ulibarikiwa na pesa, kumbe pesa zako hata sio halali. Badala usaidia family members wako, wewe unawata. Hey, jamani, tutaelekea wapi? Hii video sio ya emotional battalions. Nimeona mnamtetea kwa sababu mko the same WhatsApp group. Msifikirie hatujui chenye kinaendeleanga.
Hata nani alisema atakuja kuchimbua chenye kiliua Betty Bayo. Msifikirie Kanyari ni mpumbavu, atakuja kuwaelezea vile kulienda. Betty Bayo hakukufa kifo ya ukweli. Betty Bayo hakukufa kifo ya ukweli. Kila kitu itawekwa wazi. Ni kwa nini mnafanyia watu hivyo haki? Mnachukua tu mtu innocent mnamutesa. Do you know guys, huyo hey, yeah. Yani jamaa amejituma kufanya tu kazi yake, alikuwa anapiga skits smart pale. Hawa, hey, yeah. Guy, guy, wa akiwa Kenya. Family members ndio wanatumaliza. Naona family members ndio wanatumaliza. Be very careful. Na mwache kuogopa, anikeni huyu mtu kabisa. Waanikwe kabisa, watamaliza watu kwa hiyo familia. Alafu mtu wako hapo akijifanya analia, unalia nini? Unalia nini? Na unajua tu vizuri sana vile ulifanya. Unalia, unajifanya sijui nini. Shame on you, hata una adabu. Yani you are real brother. You are biological my friend, wacha niwaambie, hata ukifanyia kitu, nimesikia hata kuna nini imepatikana chini ya kitanda. Acha niwaambie, hata ukifanya kitu ukiwa umejificha aje, finally hiyo kitu itakuja kujulikana na dunia mzima. Sasa atajificha wapi na vile amelia pale mochari? Mshenzi. Utajificha wapi? Huyu mtu sijui kwa nini damu yangu na yake ilikatana kabisa. Ilikatana kabisa. Apart from being narcissist. Hey, ogopeni huyu msee. Ogopeni huyu msee. Yani you are real brother, hata siamini macho yangu. You are real brother. Guys, next nawaekea kila kitu hapa wazi chenye Kagema alikuwa anasema. Yeah. Unaua brother yako, si uende ukule hiyo maiti yake basi. Now that he is no more. Na audio ziko kila mahali. Enda ufanye vile ulikuwa unataka kufanya. Sijui ni kuchangiwa, sijui ni kafara, sijui ni Illuminati, sijui ni Freemason. Enda sahi. Enda sahi. Yani mtu ame, hey, anyway guys, nitusi ni wale wa kunitusi, I don't care.